Inawezekana, na ukilitaka ulishuhudie hili au ukubaliane na hili kuwa inawezekana, wewe nenda YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana. Ache wa ufahamu, hakika ni mwenye matatizo binafsi ndiyo anaweza akawa na mashaka na kile tunachokifanya, akajenga hofu na kile tunachokionyesha. Ni ushahidi wa wazi unaodhihirika na hauhitaji tochi chambo cha Wazanzibari. Ukienda kwenye YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona namna gani tumefanikiwa kuondoa mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Ni jambo liko wazi kabisa, ni kuchukua hatua. Kuna watu wanadhani akiondokana na mstari atakuwa bado ana virusi. Si kweli na haitokuwa kweli katika maisha yote. Inawezekana propaganda ikakutisha kutokana na watu bado hawataki watu waondokane au wapate ukweli huo, lakini ukweli unadhihirika kwa yule mtu aliyefika kwenye ofisi yetu na kuona watu wanavyonufaika kwa changamoto zinawakabili, kuondokana na changamoto zinawakabili kwenye safari ya maisha yao. Bila shaka tumefanikiwa na tuna kila sababu ya kujivunia, tuna kila sababu ya kusema pasipo hofu tumeweza. Nasema hivyo kwa nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza ni wale ninaowaona wakija wakiwa katika hali mahututi, wakiwa wanyonge, wakiwa hoe, hawana namna ya kufanya, mwili wao umeshaondoka kwenye VVU tu, hapana, umeondoka kwenye mfumo wa kinga, hatimaye magonjwa nyemelezi yamedhamiri, kwa maana wana ukimwi sasa, kwa sababu mfumo wa kinga umeshapoteza mwelekeo, rasha zinatoka kwenye ngozi, mwili una changamoto nyingi, anaondokana kwenye changamoto hiyo, anabaki yuko salama. Tunakwenda hatimaye mstari unapotea, tunakwenda hatimaye mstari unapotea na mstari hauonekani kabisa. Maana yake ishara iliyokuwa ndani ya damu kama ameambukizwa imeondoka, magonjwa nyemelezi yameondoka na yuko salama. Hili tunalifanya ndani ya taifa letu, tunalifanya nje ya taifa letu. Kuishi bila mistari miwili tumeweza, imewezekana. Ni kazi kwako kuchukua hatua madhubuti. Una njia mbili ya kuchagua: ukubaliani na wanaosema haiwezekani pasipokuwa na research yoyote, pasipokuwa na ushahidi yoyote. Ukubali anayosema inawezekana, anakuthibitishia kwa vielelezo na kwa ushahidi wa kutosha. Utachagua njia ipi ni bora ili uweze kwenda pasipo mashaka yoyote na ufikie katika lengo la kuondokana na magonjwa nyemelezi na ukawa salama na madhubuti katika safari ya afya yako na ukajivunia afya yako na kila kitu kikawa vizuri zaidi. Ninafarijika kuwa ni mmoja wa Mtanzania anaoishi Tanzania anayetumia mawazo yake vyema kuwasaidia ndugu zake waliokuwa ndani ya taifa lake na waliokuwa nje ya taifa lake. Leo Lubumbashi ilikuwa imepunguza yani wana Kongo kuja Tanzania, lakini wamerejea. Watu kutoka Msumbiji wamerejea, watu kutoka jirani wanarejea, kwa sababu wanaona tunachokifanya, wanashuhudia ushuhuda wa wazi, sio wa ubabaishaji. Kinachonipa faraja ni mambo matatu muhimu. Tunawasahisha viongozi wa dini kwa maana waumini wao waliokuwa nao muda mrefu wanapata matumaini mapya kuondokana na changamoto hiyo. Tunawaokoa waliokuwa wanaishi na karanga na kutumia karanga, madhila waliokuwa wanayapata baada ya kumeza karanga yanaondoka na afya yao inakuwa imara. Tunawasaidia wasiokuwa waumini wa karanga na afya yao inakuwa imara. Kwa nini tusiseme wazi tumeweza? Kwa nini tusiwaelekeze watu kuwa tumepata ufumbuzi kutokana na kile tunachokiona na kile tunachokifanya katika safari ya maisha yetu? Ni wajibu wako kama Mtanzania kutumia hekima yako, busara yako, jitihada zako kuwaokoa Watanzania wenzako waliokuwa ndani ya taifa lako, waliokuwa nje ya taifa lako, dhamira Wafurahie, wanufaike kutokana na mawazo yako bora katika safari ya maisha yao. Hili ni jambo linawezekana pasipo shaka yote ile, ni kuchagua tu njia ipi nzuri unaitaka kuchukua, ni hatua gani nzuri madhubuti unataka kuchukua ili ufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia, na lengo unakusudia ni kuwasaidia ndugu zako waliokuwa kwenye changamoto ya maisha na wakafurahia maisha mema. Naamini ukitembelea YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona pasipo shaka namna gani tumeweza kuwasaidia ndugu zetu na wakafurahia maisha mema bila shaka yote, na mambo mengine yakaendelea katika safari ya maisha. Tumeweza, inawezekana. Ni wajibu wako kuchukua hatua madhubuti ya kutoa taarifa kwa ndugu zako, jamaa zako na raia wenzako waliokuwa ndani ya taifa lako. Ufumbuzi, matumaini, jawabu bora liko kwa T.R.Msigwa. Ni wakati wako kuchukua hatua hiyo ya kumjulisha mwenzako, kumwelimisha mwenzako na hatimaye kumuonesha njia bora ya kupita na ufurahie maisha mema na kila kitu kiende vizuri. Si kuleta ufumbuzi wa kifikra tu, hapana. Kuleta ufumbuzi wa kiafya na wa kiuchumi ni jambo jema tumelifanya pasipo shaka yote ile. Tuna kila sababu ya kujivunia, tuna kila sababu ya kuambia kuwa tumeweza. Tunakualika kutembelea YouTube yetu, andika kuishi bila VVU imewezekana, tumeweza. Ni wajibu wako kuchukua hatua hiyo, ndiyo njia pekee itakayoweza kukufanya uwe bora na ndugu yako awe bora katika safari ya maisha. Hii ni hatua ya kwanza ningependa kuizungumza leo. Lakini hatua ya pili, watu wengi wana ufahamu mdogo juu ya vipimo. Vipimo vinaoanza, na hili nimekuwa nikilisema kila kukicha, vipimo vinaoanza ni kipimo kinachoonesha ishara kuwa mtu huyu damu yake imepata maambukizi au imekopi taarifa ambayo inaufanya mwili wake itoe taarifa kama mwili huu sasa umeambukizwa. Ukisema kipimo hichi sio muhimu, maana yake huna kipimo muhimu kinachokupa taarifa kama mwili wako umekuwa na taarifa. Ndio maana wavumbuzi waliona kuna kila sababu ya muhimu kuwa na chombo au na kipimo kinachoonesha kuwa mwili una ishara ambayo tunatakiwa kusafiri kupitia ishara hiyo kujua yanayotakiwa kujulikana katika mwili wa mwanadamu. Kwanza kwa kujua utaratibu wa kinga zake, vairasi wake na vingine muhimu vinavyotakiwa kujulikana. Kwa nini damu inashuka? Kwa nini damu imekuwa hivi? Kuna kitu gani? Lakini kwanza lazima utambue hilo. Tafiti ya T.R.Msigwa inakuja kuleta mafanikio au tija kwenye sehemu moja muhimu, na sehemu yenyewe ni kuonesha namna gani damu inatoa taarifa kuwa mwili uko salama. Na kama mwili uko salama, maana yake damu hiyo hatuna haja ya kufanya vitu vingine, na kama tutafanya kwa niaba ya kujua tu mwili uko salama, na kama uko salama, wajibu wetu ni kwenda mbele zaidi ili kuona kilichopo ni kitu gani kuliko kupoteza muda katika safari ya maisha. Tumeweza, lazima hilo tulijue na lazima tulirudie na lazima mlikubali hilo na mliheshimu hilo na mlifate hilo, kwa sababu ndio njia pekee inayokufanya uwe salama katika safari yako ya maisha. Ni vizuri zaidi ukajitambua, ni vizuri zaidi ukamtambua mwenzako, ukamshika mkono, mkaenda salama katika safari ya maisha. Ukiondoka mstari ule unaotoa taarifa, maana yake umemnusuru ndugu yako kulipa hela ya kucheki CD4, umemnusuru kulipa hela ya kucheki viral load, umemnusuru kulipa hela ya kucheki ini, figo na kadhalika. Hili ni jambo muhimu sana. Nukta yangu ya tatu katika siku ya leo au katika mazungumzo yangu ya leo mafupi nayokusudia naendelea kuyazungumza, kwanza ni kutoa mwaliko. Tunapenda kualika siku si nyingi zijazo, tunatarajia kuwa na mazungumzo na vyombo vya habari. Kupitia wanahabari, majibu yao au majibu yetu kwao yatasafiri kuwafikia Watanzania walio wengi ndani na nje ya Tanzania. Lengo ni nini? Lengo ni kuwaelimisha na kuwajulisha kuwa tumefika sehemu nzuri zaidi, tuna kila sababu ya kuona tumepata suluhisho na kutumia njia hiyo kunufaika na kuwanufaisha watu wengine. Kwa hiyo ni lazima tujibu maswali, tufafanue, tueleze kwa upana kitu gani tunafanya. Lakini wadau na watu mbalimbali ambao wao ni waathirika wana maswali muhimu, wanataka kujua, wanataka kupima, kuona namna gani wamepata mafanikio, namna gani hawakupata mafanikio. Yale tunayoonesha yanatupa picha pana zaidi kuona tumefanikiwa kwa kiwango gani katika kutatua matatizo yanawakabili ndugu zetu waliokuwa ndani na nje. Ndio maana tunawaalika. Si vizuri kuyasema yote tunayotarajia kuyafanya, lakini naamini katika Tanzania tokea tupate uhuru au tokea ugonjwa uvamie katika taifa letu, tunachokileta sisi tutakuwa wa kwanza katika upande wa kisayansi, tutakuwa wa kwanza katika upande si wa kisayansi, tutaonesha dira kuwa inawezekana. Tunajua pasipo mashaka yoyote kuna baadhi ya watu bado uhuru wao wa kiakili haujawa huru. Ni vyema wakasikiliza, wakaelewa na wakaona njia bora ni ipi ya kupita na ya kuchukua ndugu zao, marafiki zao, wakawa imara na madhubuti katika safari yao ya maisha. Hili ni jambo muhimu ambalo tumeona ni vyema tukalizungumza, tukaliweka wazi, watu wakanufaika. Leo watu wanatoka kila kona katika bara la Afrika wanakuja. Kuna wale wanaokuwa na hofu usalama wa T.R.Msigwa, lakini nikwambie ndugu yangu, aliyemuumba muasi ni Mungu na anayemlinda asiyokuwa muasi ni Mungu. Usiwe na mashaka juu ya hilo katika kumwelekea Mungu wako. Kikubwa ni kufanya unachojua na ujue unachofanya na ujue uko sehemu hatarishi. Watu wengi duniani wanaweza kutumia maarifa na hekima kubwa ili ukwame, usifikie katika lengo unalokusudia. Ukitaka ujue tumeweza. Na kualika kwa mara nyingine tena, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii, andika kuishi bila VVU imewezekana. Hiyo ndio njia bora na ndio njia nzuri zaidi itakayokufanya ufahamu kuwa anachokifanya T.R.Msigwa hakijawahi kufanywa na wengine wote waliokuwepo ndani ya Tanzania. Waliojitokeza na wanaosema kwenye mitandao ya kijamii ni wengi mno, wengi sana. Wengine unamtizama unajua anachokizungumza hakijui, lakini ili mradi na yeye anataka kujulisha umma kuwa anajua anazungumza. Hatuna habari naye wala hatuwapondi, hapana. Tunachotaka ni wao watumie fursa ya kuendelea kuelimika kutoka kwenye kipindi cha T.R.Msigwa ili wajiandae vyema, waweze kuwa na ushawishi, waweze kuwa na elimu bora itakayofanya watu wawasikilize na wawafate, ili tuweze kulinusuru taifa letu na kuondoa changamoto zinazowakabili raia wenzetu waliokuwa ndani ya bara la Afrika. Leo wanaomtafuta T.R.Msigwa ni wengi zaidi, na kila kukicha namba inaongezeka kwa sababu wanaona, wanasikia, wanaambiana watu tofauti tofauti namna gani tumefikia katika malengo ambayo tunatarajia wengi watafikia, kwa sababu ya kujali asili yetu, chetu, na kuondoa mawazo ya wanaodhani kuwa sisi hatuwezi, wanaweza watu wengine waliokuwa nje ya bara letu. Hili ni jambo ni lazima tuwaelimishe na lazima tueleze. Ndio pale niliposema jana, habari ni kitu muhimu sana. Hawa wote wanaonisikia, wanaonifuatilia, wamepewa habari na watu ambao wamewapelekea taarifa baada ya wao kunufaika. Si kunufaika kwa kipimo tu, lakini kunufaika kwa afya. Leo kijana mmoja akajitolea kutengeneza magari yangu kwa sababu alikuwa hapati choo, alikuwa hapati usingizi, lakini leo amepima, amepata mstari mmoja. Sasa mimi najitolea, mimi ni fundi na ninauza vifaa, na ikisha gari yako haina changamoto yoyote. Maana yake nini? Tumemrejeshea matumaini yaliokuwa hayapo. Tumeondoa taarifa potofu kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Amejionea, amefuatilia, ameona kuwa Inawezekana. Ni vizuri unapopata taarifa uzichuje kwa umakini, lakini uzichunguze. Na njia ya kuchunguza ni kutumia ili uone unapata matumaini gani, tija gani kwenye kuondokana na changamoto iliyokuwepo katika safari ya maisha yako, na mengineo yakaendelea na kila kitu kikawa vizuri zaidi. Hili ndio jambo muhimu ambalo sisi watu wa 4A9 tunapenda kulieleza kila tunapopata fursa hiyo. Mambo matatu namaliza mazungumzo yangu ya leo. Ni vizuri zaidi ukazingatia muda wa dawa, na kama unaona hilo uliwezi, ushauri wangu usitafuti dawa. Utasema mbona fulani anapona, mimi nachelewa kupona. Aliyekuwa makini hata akitembea kwenye gari ana vifaa vyake vya matumizi, ni tofauti na yule ambaye akitembea anasahau dawa yake. Watu hawa wawili hawezi wakapata majibu stahiki. Ni sawa sawa anayelala usiku mpaka asubuhi, anayelala muda mfupi, lazima utafutaji au muono uko tofauti. Anafanya kazi kwa juhudi, kwa maarifa na kwa muda mrefu, na anayefanya kazi si kwa juhudi na kwa muda mfupi, mafanikio yao hayawezi yakawa sawa. Hata kama jitihada na nguvu nyingi si moja ya nyenzo ya wewe kufanikiwa. Ni maarifa na mbinu uliokuwa nazo, kwa maana ya maarifa. Lakini Mungu akitaka ufanikiwe, akitia baraka kwa kile unachokifanya utafanikiwa. Lakini wajibu ni kufuata taratibu zinazotakiwa uzifate ili uweze kufikia katika lengo ambalo wewe unakusudia na mwingine anakusudia. Huwezi kuamka saa 4 ukatarajia utakuwa sawa na yule anayeamka saa 2, hata kama mbinu zinatofautiana. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, sijabisha sana, jitihada, unaweza kuwa na jitihada kubwa lakini usipati. Lakini ni lazima uwaulize une kujua ikiwa wewe hujui. Lazima ujitambue, kwa maana ya kujichunguza unachokifanya kwa jitihada kiko sawa au hakiko sawa. Lakini kama umejitambua na umejua unastahiki kufanya nini, hautokuwa na vikwazo hivyo. Utafikia katika lengo katika muda rafiki na muda unaofaa katika kutatua changamoto inayokukabili wewe na inayomkabili mwenzako katika harakati ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana kulielewa na kulifahamu ili tufikie katika lengo ambalo tunakusudia. Nirejee nukta niliyosema jana. Ni vizuri sana ukajifunza, usitafuti ujanja. Leo kanijia mtu ambaye kaka yake anafanya research na kachukua damu nyingi sana kutoka kwake takriban miezi 6, lakini mwisho anamwambia tafuta dawa ya kuongeza CD4. Bwana kijana yule amekuja kwangu akiwa amechoka sana. Wiki moja amekuja akiwa yuko imara zaidi, afya yake iko vizuri zaidi. Ameanza kuyasema nisiyomuuliza, lakini ni kwa sababu ya furaha na kuona dalili njema ikimwangazia katika safari ya afya yake. Anasema wazi kabisa kuwa ndugu zetu wanafanya research na tunatumia dawa zao magaleni kwa magaleni, lakini cha ajabu mstari uko pale pale, afya inazidi kupoteza mwelekeo, kinga hazipandi. Nami nikamwambia ni wengi wanaofanya tafiti hiyo, kinachowasumbua wanapita kwa wataalamu, wanachukua dawa, wanadhani wanaweza wakazijua, wanadhani wanaweza wakabadilisha ili na wao wakaonekana wanajua kwa kuwasaidia watu. Hapo ndipo walipoghafilika na hatimaye waumini wao au wagonjwa wao wanaendelea kumiminika kwa T.R.Msigwa na kuja kuyaeleza yote waliokuwa wanayafanya na hatimaye kufurahia kwa mafanikio wanayoyapata. Kilo zinaongezeka, nuru zinakuja katika mwili wao na afya inazidi kuimarika, lakini kipimo kinaonesha mstari unazidi kuwa weak, mstari unaondoka katika hatua inomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, anabaki kwenye hatua inomtambulisha kwa mtu huyu ni negative. Hilo ni jambo la kujivunia na la kujipongeza kwa kazi kubwa tunayoifanya kwa kuwasaidia ndugu zetu. Tunaamini mazungumzo yangu na wanahabari itakuwa ni jambo jema litakaowasaidia binadamu wenzangu kuelewa kuwa tuna suluhisho na tuna kila sababu ya kupata mafanikio kutokana na kile tunachokifanya katika safari yetu ya maisha. Tumeweza na tunaendelea kuweza na tunaendelea kufanya tunachojua. Niendelee kukwambia, tembelea YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana. Utajifunza na utasikia kama nilivyosema mara ya kwanza, lakini kubwa zaidi utaelimika zaidi na utapata matumaini mapya kuwa inawezekana. Hili ndio jambo muhimu ambalo ningependa kulisema katika dakika chache hizi ambazo nimezizungumzia. Nimezungumza kwa ufupi mno, nimesema zingatia muda wa dawa, nikiwa na maana pana. Leo muda sio rafiki kutokana na kazi nyingi niliyokuwa nazo leo, lakini naamini kesho ni siku nyingine, tutazungumza mangine. Lengo tutaanza kufafanua kwa ufanisi. Kwa nini uanze kutumia dawa kwa umakini? Unatakiwa uanze na kitu gani, ufuate na kitu gani, na hatimaye utaratibu ule ukamilike. Na jambo zuri zaidi ni kupigania afya yako. Hakuna mtu mwingine ataona uzito kama uliokuwa nao wewe. Jaribu kutatua changamoto zinazokabili ili afya yako iwe imara, uweze kujisaidia wewe, uweze kusaidia ndugu zako, uweze kulisaidia taifa lako. Hilo ndio jambo muhimu na zuri zaidi linaloweza likakufanya utoke ulipokuwa uende mbele zaidi kwa kunufaika na kufurahia afya yako kwa ufanisi zaidi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya kwa muda huu kutokana na kazi kubwa tuliokuwa nayo, lakini tunajali na kuthamini muda mchache tulioupata kuzungumza na wadau ambao wanafuatilia kwa karibu kila tunachokizungumza na kila tunachokionesha kwenye YouTube. Maana yake tunaendelea kuwajengea matumaini mapya, lakini sio kuwajengea tu, kuwaambia kuwa suluhisho na ufumbuzi uko huku, na wajibu wao ni kuja huku ili kupata ufumbuzi huo. Naamini kuna watakaochelewa, naamini kuna watakaowahi. Ushauri wangu na usia wangu kwa zangu ni vizuri kuzingatia muda muafaka uliopangiwa. Ni muda kuna ushindi, pasipo muda hakuna ushindi. Watu wanaweka target, ndio jambo zuri sana. Ukikosea ni vizuri zaidi usitarajie kile ulichokuwa unakitarajia, kwa sababu mwenyewe umekosea utaratibu. Lakini ukipatia utaratibu, tarajia kupata mafanikio, kwa sababu elimu ni kitu kingine, maombi ni kitu kingine. Ukichanganya vitu hivi viwili utajivuruga mwenyewe. Ili usijivurugi mwenyewe, chambua elimu uweke pembeni, maombi uweke pembeni, chukua hatua madhubuti ufikie sehemu nzuri zaidi. Watu wengi wanalalamika, si kuwalaumu, waelekeze njia nzuri ya kula karanga, wataweza wakawa waumini wako. Lakini kwa utaratibu uliokuwepo, watu wengi watakimbia kula karanga na watajazana kwa Msigwa kutokana na mafanikio. Dada mmoja ananiambia, nimekwenda leo kuchukua karanga, wananiambia Msigwa una nani, dada ongera sana, tunakupa na chandarua, unakula karanga vizuri sana. Dada anacheka kwenye moyo wake, anasema mimi sijawahi kula karanga na kwenda tu, na hatimaye nitakwenda kuambia jamani, mimi siji tena kwa sababu sina imani na nyie, mnaniambia niko vizuri wakati mimi sili karanga. Kwa nini nimelisema hili? Zingatieni ukweli. Ukiwa mkweli, unapomdanganya mtu mwenye akili kama zako, maana yake umemdharau. Haipendezi kumdharau mtu, haipendezi kumdanganya mtu ukiwa unafahamu akili yake iko madhubuti. Ukiwa una mashaka na matumizi yake ya akili, unaweza ukamdharau, lakini si vizuri kujenga tabia ya kumdharau. Unapojenga tabia ya kumdharau, maana yake inafikia sehemu atagundua. Akigundua si wa kwako tena. Tafakari mengi na hatimaye atasema sasa na hapo itakuwa inafu kweli, biashara itakuwa imeisha. Chukua hatua madhubuti, ndio njia pekee itakayokufanya ufurahie na unufaike kutokana na changamoto unazokuwa nazo na kupata tija na furaha katika safari yako. Usikose kunitafuta kupitia 0752819047 Ndo njia pekee na nzuri zaidi itakufanya unufaike na ufurahie kile ambacho sisi tunakiandaa kwa faida yako na kwa faida ya Afrika na kwa dunia kwa jumla. Wasiliana na T.R.Msigwa kwa mara nyingine tena kupitia 0752819047. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.
Tayari dokta.